Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa midia yetu, karibu tena tuendelee kufahamishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi tukiendelea kuangazia taarifa za kisiasa ambazo zimepata nafasi kubwa ya kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kuzungumzwa kwenye majukwaa mbalimbali. Ikiwa zimepita siku kadhaa baada ya familia ya Mzee Mwinyi kutoa taarifa ya kuumwa kwa rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi, ambapo taarifa hiyo ya familia ilikuwa inasema Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi amepelekwa hospitali akiugua maradhi ya kifua na anaendelea kupata matibabu chini ya uangalizi wa karibu wa madaktari. Msemaji wa familia ya Mzee Mwinyi, Abdullah Ali Mwinyi, amesema kutokana na ushauri wa madaktari wake, familia imeona ni vema apate faragha akiwa anapatiwa matibabu. Hivyo familia inaiomba jamii kumkumbuka kwenye dua, sala na maombi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu amjalie shifa ya haraka mzee wetu pamoja na wagonjwa wengine wote wanaokabiliwa na maradhi mbalimbali, ilieleza sehemu ya taarifa hiyo ya familia. Ilikuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka huu 2024 ndipo taarifa hiyo ilipotolewa, lakini taarifa ni kwamba mzee bado anaendelea kupatiwa matibabu. Wakati mzee akiendelea kupatiwa matibabu kwenye mitandao ya kijamii hususan mtandao wa X zamani Twitter, Kigogo 2014 amekuwa akitoa taarifa mbalimbali akifichua siri nzito kinachoendelea huko Zanzibar, akidai ya kwamba Mzee Mwinyi ameacha wosia wake na kutaka endapo akifariki azikwe nyumbani kwao Mkuranga, kitu ambacho kimeibua mgogoro mkubwa katika familia. Rais wa sasa wa Zanzibar Mwinyi akihitaji Ali Hassan Mwinyi azikwe Zanzibar, lakini wosia wa mzee Ali Hassan Mwinyi unataka azikwe Mkuranga. Kigogo anadai ya kwamba rais wa Zanzibar anafanya hivyo ili kuendelea kulinda urais wake. Mzee akizikwa Mkuranga, basi urais wake utakuwa matatani, ya kwamba yeye siyo Mzanzibari. Hivyo kumekuwa na mvutano mkubwa ambao unaendelea kwenye familia. Hii ni kutokana na taarifa mbalimbali ambazo amekuwa akiziandika Kigogo 2014 wa Twitter. Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi aliyeongoza serikali ya awamu ya pili aliingia madarakani rasmi tarehe 5 Novemba mwaka 1985. Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi alizaliwa Kivule Mkuranga, mkoa wa Pwani tarehe 5 Mei mwaka 1925. Kama jinsi ambavyo tumepitia taarifa za Kigogo akitoa taarifa ya kwamba mzee alizaliwa Mkuranga na amesema akifariki azikwe Mkuranga, lakini kumeibuka mgogoro mkubwa katika familia. Mzee Mwinyi ametoa vitabu mbalimbali. Ana kitabu cha Safari ya Maisha Yangu, kitabu ambacho kuna mengi ya kujifunza, na kitabu hicho wakati anakitoa Mzee Mwinyi alisema kuwa mauzo ya kitabu hicho pesa zake zitumike kuandaa vitabu vya viongozi wengine. Tutakwenda kuangalia mambo makubwa ambayo Mzee Mwinyi ameyaandika katika kitabu cha Safari Yangu, lakini kiufupi, katika kazi alikuwa mwalimu wa shule za msingi za Mangapwani na Bumbwini Zanzibar. Kisiasa, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi alijiunga na chama cha Afro Shirazi ASP mwaka 1964 na kushika nyadhifa mbalimbali za serikali ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama vile katibu mkuu, Wizara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia aliweza kushika nafasi ya Wizara ya Elimu Zanzibar mwaka 1963, waziri wa nchi ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwaka 1970 na kati ya mwaka 1982 hadi mwaka 1983 alikuwa ni waziri wa afya. Wizara ya Mambo ya Ndani, Maliasili na balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Misri. Mwaka 1984 alichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katika elimu, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi pia ana cheti cha umahiri wa lugha ya Kiingereza alichohitimu katika taasisi ya Regent Uingereza mwaka 1960 na cheti cha umahiri wa lugha ya Kiarabu alichohitimu Cairo, Misri mwaka 1972 hadi mwaka 1974. Kama nilivyokuambia, Mzee Mwinyi ana kitabu chake, kitabu cha safari ya maisha yangu. Kitabu cha safari yangu, Mzee Mwinyi alisema ya kwamba kitabu hicho pesa zake zitakazopatikana basi zitumike kwa ajili ya kuandaa vitabu vya viongozi wengine. Taasisi ya Uongozi Institute ilisema rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi aliagiza fedha zitakazopatikana kutokana na mauzo ya kitabu cha maisha yake cha safari yangu Mzee Ruksa zitumike kuandaa vitabu vya viongozi wengine. Hayo yalielezwa siku ya Jumamosi Mei 8 mwaka 2021 na ofisa mtendaji mkuu wa taasisi hiyo Kadari Singo katika uzinduzi wa kitabu hicho jijini Dar es Salaam. Shughuli hiyo iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kitabu hicho kiliandikwa mwaka 2017 na kukamilika mwishoni mwa mwaka 2020, na rais mstaafu Mwinyi alisema kuwa hatochukua hela yoyote itakayotokana na mauzo ya kitabu hicho, akisema kwamba fedha zipelekwe katika kuandaa vitabu vya viongozi wengine. Moja kwa moja tuangalie mambo machache ya muhimu kutoka kwenye kitabu hiki cha Mzee Mwinyi, kitabu ambacho kimeandika historia kubwa ya Mzee Mwinyi. Kuna mengi ya kujifunza kutoka kwa rais mstaafu wa awamu ya pili, lakini pia katika safari yake vitu gani ambavyo amepitia. Na kitabu hiki amekiandika kwa lugha ya Kiswahili, lakini pia lengo la kuandika kitabu hiki kwa lugha ya Kiswahili, Mzee Ali Hassan Mwinyi alisema kuwa ni kutaka kukuza lugha ya Kiswahili zaidi. Lakini mengi ambayo ameandika tutakwenda kuangalia hapa machache tuweze kufahamu ni kitu gani ambacho amekiandika katika kitabu hicho. Moja kwa moja bila kupoteza wakati tuweze kukiangalia kitabu hiki cha Safari Yangu, Mzee Mwinyi akiandika mambo makubwa. Mzee Mwinyi kitabu chake amekianza na nukuu ya mwandishi mashuhuri wa Uingereza William Shakespeare isemayo usiogope ukuu. Kitabu cha Mzee Ruksa, Safari ya Maisha Yangu. Usiuogope ukuu. Wapo wanaozaliwa nao, wapo wanaouhangaikia na wapo walioutwisha. Akiwa na maana kwamba kwa yote ambayo ameyapata na daraja ambalo alifanikiwa kuzifikia ilikuwa si kwa mapambano ya kukamia, bali ni tunu alizokimiriwa na Mwenyezi Mungu. Ameieleza historia ya maisha yake kuwa alizaliwa tarehe 8 mwezi Mei mwaka 1925 katika kijiji cha Kivule katika wilaya ya Mkuranga mkoa wa Pwani kwa Bwana Hassan Mwinyi Magondi na Bi Asha. Alipewa jina la Sihaba, lakini baadaye alipewa jina la babu yake Nzasa, likiwa na maana ya tingatinga lenye maji lisilokauka. Anasema jina hilo huenda ndo ulikuwa mwanzo wa baraka za Mungu kwake, kwa kuwa hakuwahi kukaukiwa wala kukopa katika maisha yake. Alipelekwa Zanzibar na baba yake akiwa na miaka 4 ili aweze kujifunza elimu ya dini. Baba yake alitaka awe shehe maarufu wa dini ya Kiislamu.
Alipelekwa kwa rafiki wa baba yake aliyejulikana kwa jina la Bwana Suedi bin Mgeni. Ameandika pia namna alivyoanza kuishi na rafiki wa baba yake na namna alivyofanyishwa kazi ngumu ya kuosha vyungu na jinsi alivyojiunga na madrasa na shule ya msingi na baadaye kwenda shule ya kati huko Dole na hatimaye chuo nchini Uingereza ambako alipata stashahada ya ualimu. Anaelezea historia ya Zanzibar kuanzia wakati wa utawala wa Sultani Saidi Saidi Al-Busaidi hadi wakati wa utawala wa Waingereza ambapo ndipo alienda kipindi hicho. Anaelezea vyama na vikundi vya rangi na kabila katika jamii ya Zanzibar vilivyoendeshwa kwa misingi ya imani na siasa. Anaandika kuhusu namna alivyoanza kazi ya ualimu huko Bumbwini na namna alivyoanzisha shule katika mazingira magumu na mpaka akawa mwalimu wa chuo cha ualimu. Anaelezea pia namna alivyoanza kazi serikalini kwa kuwa mkurugenzi msaidizi wa chama cha wakulima wa karafuu CGA na baadaye akawa katibu mkuu wa Wizara ya Elimu mwaka 1964 japo hakuwa na uzoefu wa kazi za serikali. Mzee Ruksa pia ameandika kuhusu namna alivyokuja kuwa waziri katika serikali ya Muungano. Ni kwamba siku moja mwaka 1970 aliitwa na Rais Karume na alipokwenda Ikulu huku akiwa na wasiwasi, Karume akamwambia kuwa Rais Nyerere alikuwa akihitaji mtu naye anaona atume majina mawili akiwamo yeye, na kwamba jioni ya siku hiyo akasikilize taarifa ya habari. Jioni hiyo alitajwa na ndiyo alivyokuja kuwa waziri asiye na wizara maalum mwaka 1971 katika serikali ya Muungano. Ameeleza vizuri namna alivyotekeleza majukumu yake hadi mwaka 1975 ambapo baada ya uchaguzi aliteuliwa kuwa waziri wa afya na baadaye mambo ya ndani. Anasema alijiuzuru kwa hiari yake mwaka 1977 baada ya kutokea uvunjifu wa haki za kibinadamu wakati wa mahojiano na watuhumiwa wa mauaji ya vikongwe huko kanda ya Ziwa. Baada ya kujiuzulu alipelekwa balozi Nigeria kisha Misri ambako alikaa hadi Oktoba 1981 aliporejea nyumbani. Aliteuliwa waziri wa maliasili na utalii na baadaye waziri wa nchi ofisi ya rais anayeshughulikia muungano ambapo ofisi zake zilikuwa Zanzibar. Katika kuhamia Zanzibar, anaelezea alivyofurumshwa na Jackson Makweta ambaye alipangiwa kukaa kwenye nyumba yake huko Oysterbay kiasi akamzuia asichukue vifaa vya ujenzi ambavyo alikuwa akitumia kujengea nyumba yake binafsi huko Mikocheni vilivyokuwepo hapo. Hata hivyo, anasema baadaye alikuja kumteua kuwa waziri baada ya kupata uraisi. Hii inadhihirisha Mzee Ruksa si mtu wa visasi. Mzee Ruksa anaelezea kuchafuka kwa hali ya siasa za Zanzibar iliyopelekea Alhaji Aboud Jumbe avuliwe urais wa Zanzibar mwaka 1984 na yeye kupendekezwa rais wa mpito na baadaye kugombea na kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar. Ameeleza namna alivyomteua hayati Seif Sharifu Hamadi kuwa waziri kiongozi. Amemwelezea Seif kuwa mtu mwenye hulka ya kutaka madaraka na kwamba alimvumilia sana. Ameeleza namna alivyotawala Zanzibar na kuleta mabadiliko kwa muda mfupi na hasa kwenye kufungua milango ya upatikanaji wa bidhaa kiasi hata watu wa bara walikuwa wanaenda Zanzibar kununua bidhaa. Pia aliongeza mishahara. Anasema kuwa zana ya Ruksa ilianzia hapo. Baada ya Mwalimu kuamua kuachia urais, anaelezea namna alivyopata nafasi ya kuteuliwa kugombea urais wa Muungano. Anaweka wazi kuwa hakuwa chaguo la Nyerere na kwamba Salim Ahmed Salim ndiye aliyekuwa chaguo lake.
Salim aliponzwa na siasa za chuki za Wazanzibari wakimtuhumu kuwa ni hizbu na kuwa alikula njama za kumuua Karume. Katika kitabu ameeleza kiundani namna siasa za ujamaa na Azimio la Arusha ilivyotekelezwa na hasa matatizo yaliyojitokeza wakati wa utekelezaji wake, ikiwemo operesheni vijiji, operesheni maduka, matatizo ya mashirika ya umma, sheria ya nguvu kazi, uhujumu uchumi na kadhalika. Ameeleza namna mageuzi ya kiuchumi yalivyokuwa ya lazima. Amejitahidi kuelezea hasa kipindi cha mwaka 1980 hadi mwaka 1985 ambapo hali ya uchumi ilikuwa ngumu baada ya vita ya Uganda iliyoligharimu taifa dola milioni 600. Kulikuwa na matatizo pia ya mashirika ya umma ambapo mashirika mengi yalikuwa na matatizo ya uendeshaji uliotokana na uzembe, mengi yakiwa hayazalishi kutengeneza faida bali yakitegemea ruzuku kutoka serikalini. Pia ameeleza namna nchi ilivyokabiliwa na upungufu mkubwa wa fedha za kigeni kiasi alifikia nchi kuuza mali kwa mali, yaani barter trade. Mzee Ruksa anasema hali aliyoikuta ilikuwa ngumu kiasi kwamba hakuwa na namna nyingine bali kuchukua hatua kama alivyofanya. Anasema yeye si mtu wa nadharia bali vitendo. Kitu cha kwanza alichofanya ni kuwataka wafanyabiashara wenye mitaji kuleta bidhaa na kuwaahidi kuwa wasingeulizwa fedha wameipata wapi. Hali hiyo ilisababisha ahueni baada ya bidhaa kuanza kupatikana madukani. Baadaye walibadilisha sheria ili kuondoa ukiritimba wa Benki Kuu kudhibiti fedha za kigeni na kuanzisha maduka ya kubadilisha fedha za kigeni. Kuhusu mashirika ya umma, anasema mashirika mengi yalikuwa hayatengenezi faida. Anatolea mfano wa UDA kuwa pamoja na kuwa na ukiritimba wa usafirishaji katika jiji la Dar es Salaam, ilikuwa haiwezi kutoa huduma stahiki, na ndipo akaamua kuleta chai maharage, ambapo magari madogo ya mizigo yalifanyiwa marekebisho kuweza kubeba abiria. Anasema jina hilo lilitokana na mpangilio wa viti kama wa mabanda ya mamantilie, ambapo kifungua kinywa maarufu enzi hizo kilikuwa chai maharage. Anasema baadaye magari hayo yalipotea yenyewe sokoni kutokana na nguvu ya soko. Katika kukabiliana na upungufu wa fedha za kigeni, aliendeleza mazungumzo na IMF, mazungumzo ambayo yalikuwa yameanza wakati wa Nyerere, lakini akakwama kutokana na msimamo mkali wa Nyerere, hasa kuhusu kushusha thamani ya sarafu yetu. Masharti mengine yalikuwa kufanya marekebisho katika riba za benki na kurekebisha mashirika ya umma, kuchangia huduma za jamii kama elimu na afya. Anasema baada ya majadiliano, IMF walitoa mkopo ambao ulileta ahueni kwa kiasi kikubwa. Kuhusu kupiga mnada mashirika ya umma, anasema hatua iliyochukuliwa ilikuwa ni lazima kwa kuwa mashirika yaliyokuwa mzigo mzito kwa wananchi na kuwa yalikuwa yameajiri kuliko uwezo. Pia anasema baada ya kubinafsisha faida na tija ilipatikana. Anatolea mfano CRDB na TBL. Kuhusu tamko la Zanzibar juu ya miiko ya viongozi, anasema lengo lilikuwa zuri kwa kuwa katika uchumi uliokuwa ukikua ilikuwa si sawa kwa viongozi kuwa malofa. Anasema mazungumzo kuhusu kulegeza masharti ya miiko ya uongozi yalikuwa yameanza wakati Mwalimu akiwa mwenyekiti na alimteua Ngombale aandaye mabadiliko mnamo mwezi Oktoba mwaka 1990, lakini anasema zigo lilimdondokea yeye wakati wa kikao cha neki cha Februari 1991 huko Zanzibar kuwa Mwalimu alikuwa tayari amestaafu wenyekiti wa CCM. Anasema lengo la tamko la Zanzibar lilikuwa kwamba kiongozi awe na uhuru wa kuwa na haki ya kipato binafsi nje ya mshahara, nje ya muda wa kazi ya serikali. Kuhusu vyama vingi vya siasa ameandika kuhusu CCM walivyoridhia, lakini wakaweka tahadhari kuwa pasiwepo na vyama kuungana na pia asiwepo mgombea binafsi. Hata hivyo, anasema Alijitahidi kuendesha vizuri uchaguzi wa mwaka 1995 na kukabiliana na changamoto za mgombea wa NCCR Mageuzi Bwana Agustino Lyatonga Mrema na hatimaye CCM ilishinda. Pia kuna suala la OIC ambalo kwa sababu ya umaskini wa kuendekeza misaada, Zanzibar iliamua kujiunga na Umoja wa Nchi za Kiislamu na ilipelekea mjadala mkali bungeni na hatimaye Zanzibar ilijitoa. Anasema OIC ilipelekea hoja ya Tanganyika ya G55 ambapo wabunge walitaka serikali ya Tanganyika ndani ya muungano. Hata hivyo, baada ya hoja kupita, Mwalimu hakukubali na kuliitishwa kikao cha neki Agosti 24 mwaka 1994 na kuhitimisha jambo hilo. Mwalimu kipindi hicho aliandika kitabu cha Uongozi Wetu wa Hatima ya Tanzania ambapo aliushambulia utawala wa Mzee Ruksa na kuwaponda Malecela na Kolimba kwa kumyumbisha rais. Kama si Mwalimu Nyerere, huenda muungano usingekuwa kama ulivyo leo. Hata hivyo, Mzee Ruksa anasema kuwa Mwalimu hakuwa akimpinga sana na kama asingetaka mabadiliko aliyokuwa akifanya angeweza kuyazuia. Anasema alijitahidi kwa uwezo wake kuto kujibizana naye. Mzee Ruksa anakiri kuwa kuna matatizo na madhaifu yaliyojitokeza wakati wa sera zake za Ruksa, lakini anatoa mfano wa kufungua madirisha ili kupata hewa safi, lakini hapo hapo na nzi na mbu nao wanaingia ndani. Mzee Ruksa anasema tabia yake ya upole na usikivu ilimletea shida, ikiwa ni pamoja na migomo ya wanafunzi, migomo ya wafanyakazi na kadhalika. Na ametoa kisa cha walimu waliokuwa na madai ya posho na mishahara ambayo iwapo yangetekelezwa yalikuwa yanazidi bajeti ya serikali ya miaka mitatu. Walipokataliwa waligoma na baadaye walilazimika kurudi kazini. Anasema wafanyakazi walianza naye vizuri lakini wakamaliza vibaya. Kulikuwa na migomo na kumnunia. Mfano, kwenye Mei Mosi ya mwaka 1994 hawakumwalika na badala yake wakamwalika Mwalimu ambaye alikataa, lakini mwaka 1995 ilipofanyika huko Mbeya alikubali. Pia wanafunzi wa chuo kikuu waligoma, hali iliyosababisha chuo kufungwa na baadhi ya wanafunzi kufukuzwa. Pia kuna changamoto ya ukimwi ambapo wakati wa kipindi chake cha kwanza mwaka 1985 ndipo ulikuwa umeanza na alikumbana na vikwazo hasa kutoka kwa viongozi wa dini juu ya matumizi ya kondom. Anadai aliwaambia kuwa yeye anaanzia pale waliposhindwa wao kuwafanya waumini wao wazingatie mafundisho ya dini. Pia ameongelea siasa za kikanda ikiwa ni pamoja na juhudi za kuanzisha tena Jumuiya ya Afrika Mashariki na migogoro ya Rwanda na Burundi na jinsi Tanzania ilivyojitahidi katika utatuzi wake. Pia mwisho wa siasa za ubaguzi wa makaburu wa Afrika Kusini baada ya Mandela kuwa rais na namna Mwenge wa Uhuru uliokuwa umebeba dhana ya ukombozi wa Afrika na mbio za Mwenge kuonekana ni suala la CCM na namna walivyobadilisha kuwa za kitaifa kwa ajili ya kuzindua miradi ya maendeleo. Mzee Ruksa hajaandika vya kutosha kuhusu familia yake zaidi ya picha tu, lakini amejitahidi kuelezea namna alivyokabiliana na changamoto za uongozi wake. Kwa hakika naweza kusema alikuwa ni rais mwana demokrasia. Mengi umeyasikia, una nafasi ya kutuachia maoni yako, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi. Hii ni Uhuru Media Online.